Maana na akili timamu. Mayele kila siku namuona kwenye TV kwangu pale sebuleni, ila leo nimeshawishika nije nimuone live na nampenda kweli kweli. Ndio maana roho yangu, hata mke wangu anajua kwamba nimemwambia leo Mayele akifunga goli nampa zawadi. Ile goli iliyokataliwa aliyefunga la pili, niliumia rohoni.
Mawazo yako pale labda alibadilika ukasema amefunga, lakini
Nimesema akifunga tu nampa, sijabadilika, ila asingefunga leo nisingempa.
Baba, wewe unafuga ng'ombe?
Na ng'ombe naitwa Ndama, mtoto wa ng'ombe.
Kawaida
Zinaingia sana za marafiki.
ile ya Mayele labda kwa ni imetrend kiasi gani? Ile
Yaani nampenda maana anajua habari ya mpira. Yaani akipata hakosei. Ukimwachia mwanya lazima akupige.
Hao ng'ombe unafanya biashara, na kama unafanya biashara ng'ombe ambao unampatia Mayele ni wa thamani ya bei gani?
Sifanyi biashara ya ng'ombe mimi. Mimi nafuga ng'ombe na ng'ombe ipo.
Kwa hiyo hawauzagi ng'ombe, unafuga tu kwako.
Sinauza, navuna.
Sasa huko unakouza wewe, ng'ombe ambao unampatia Mayele ana thamani ya bei gani?
Naweza nikampa ng'ombe wa 400,000. Maana zawadi usimpe mtu zawadi ambaye hata ikubaliki kisheria, wa kumla kwanza kuliwa. Mimi naitwa Peter Kanduru, kwa jina lingine naitwa Mauya, lakini sio Zawadi Mauya, naitwa Mauya. Au Ndama Jeuri. 400,000.
Yanga wamepita washambuliaji wengi sana. Kwa nini leo umemchagua Mayele?
Wamepita sana najua, na mimi ni mshabiki wa Yanga. Huoni nilivyo au na
Ilishawahi kutokea labda umempa mchezaji zawadi labda ya ng'ombe?
sijawahi kumpa mchezaji katika maisha yangu. Huyu leo naye amepata zawadi kupitia kwangu na nimependa. Ni historia.